Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Karibu ili niweze kuwapasha. Sipo kwenye studio zetu, nipo njiani kuelekea pale, nikaona haya nikasema kwamba wacha nipitie hapa hivi nikarekodi hii. So wapenzi watazamaji, maafisa wa polisi wengi sana wameweza kutumwa na serikali ya Mheshimiwa Ruto kumzuia Rigathi Gachagua kuzungumza katika kaunti ya Nakuru Naivasha siku ya Ijumaa Amosi tarehe 29 Machi mwaka 2025. Gachagua aliweza kualikwa kwenye hafla ya kupewa ama kupeanwa kwa wakfu kwenye kanisa moja upande wa Naivasha, mahala ambapo panaitwa Kanjo Inda area. Maandalizi tayari yalikuwa yamekwisha kamilika jinsi ambavyo unaona hapo. Hata Rigathi Gachagua yeye mwenyewe alionekana akikaribishwa eneo hilo la Naivasha, mahala ambapo panaitwa Kanjo Inda area. Lakini ladies and gentlemen, you know, in politics nothing happens out of a mere coincidence. Maafisa wa polisi wengi sana waliweza kutumwa eneo lile. Ukiweza kuangalia moja, angalia picha kama hizo. Huyu mwenye aliweza kutueleza haya, tuliambiwa kwamba Naivasha right now just because Rigathi Gachagua will be in the area. So tukaambiwa kwamba maafisa wa polisi wengi sana ndio hao. Unaona huyu ameweza kubeba hiyo inaitwa bunduki ama bastola, bunduki ambayo inaonekana kwamba amekwisha jitayarisha akiwa na kitu ambacho kinaitwa tear gas. Hiyo ni Naivasha area, mahala ambapo wameweza kuchukua maposition jinsi ambavyo Afro anasema. Ukiangalia hapo wanazidi kuzunguka zunguka kwenye mitaa ya Naivasha. Ukijaribu kuzoom hapo utaona hiyo ndio police station ambayo imeandikwa Naivasha Police Station. Hicho ndicho kituo cha polisi ambacho kiliweza kutumwa pale kuhakikisha kwamba wanazunguka zunguka kipindi ambapo Rigathi Gachagua ameweza kufika eneo la Naivasha. Unajua Rigathi Gachagua anaelekea eneo la Naivasha kipindi ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuanza ziara yake eneo la Mlima Kenya wiki ijayo kuanzia siku ya Jumanne, kwa sababu Jumatatu ni holiday. Vile vile tukaweza kuelezwa kwamba police officers surrounds the church where Rigathi Gachagua is attending the consecration of Reverend Harrison Munyua of Redeemed Church in Naivasha town. Angalia hapo, hao ndio maafisa ambao wameweza kuchukua maposition, wameweza kuchukua nafasi mahala ambapo Rigathi Gachagua atakuwa. By the way, maafisa wa polisi wanatumika vibaya. Angalia hapo, hiyo ndio picha ya tatu. Picha ya nne, maafisa wa polisi wanachukua maposition kabisa. Polisi.
Ni kama wanatumika vibaya. Ulinzi kama huu, hii ni kanisa. Kanisa haihitaji polisi. Ulinzi kama huu unahitajika upande wa Turkana, upande wa Garissa, mahala ambapo kuna utovu wa usalama, na mahala kama vile Baringo, mahala ambapo kuna utovu wa usalama. Why do you think serikali inaogopa mpaka wanamtumia Rigathi Gachagua maafisa wa polisi wengi sana kwenye mitaa? This is mitaa ya Naivasha. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, tusonge mbele kwa utaratibu. Number 1, serikali inaogopa kwamba Rigathi Gachagua baada ya kumalizana mkutano ambao aliweza kuendea upande wa Naivasha, hiyo place ambayo nimeweza kueleza, huenda akaweza kuandaa mkutano upande wa Naivasha town na aweze kuzungumza na wananchi. Na unaelewa kwamba kipindi ambapo Rigathi Gachagua anazungumza na wananchi, lazima aweze kuwaeleza ubaya wa serikali ya Bwana Ruto. Kusema ukweli, sasa hivi serikali ya Bwana Ruto ipo na changamoto nyingi sana. Wananchi wameweza kuikataa. So wanaona kwamba Rigathi Gachagua ataendelea kuongeza chumvi, wananchi waendelee kuchukia serikali ya Bwana Ruto. And that is the reason as to why ama serikali imeweza kutuma hao maafisa wa polisi wengi sana kwenda pale kujaribu kuzuia Rigathi Gachagua asije akazungumza. Lakini you know, in politics, if you want to be respected, don't be a coward. Kama unataka uweze kuheshimika kwa siasa, usije ukawa ni mtu ambaye anaogopa. Kwa sababu ukiogopa watajua weakness point yako. Watajua kwamba watakutisha siku moja, siku ya pili hautakuwa unajitoka, hata hautakuwa unatoka hata nyumbani kwako. Anielewa wapenzi watazamaji? Ha? The moment watajua kwamba wewe huyu mwanasiasa ni mwoga, serikali itakuwa inatumia state machinery. Lakini nimeweza kuona licha kwamba waliweza kutuma maafisa wa polisi wengi pale, Gachagua amedunda, yuko area, Wakenya wanasubiri waone iwapo atapewa nafasi aweze kunena na wao. Kwa sababu siku ya Alhamisi wiki hii ambayo inaelekea kukamilika, Gachagua alikuwa Kajiado, maelfu yakaweza kumkaribisha. Kule kukaribishwa kwa Rigathi Gachagua ni kidonda kwa Rais Ruto, because walikuwa wanatarajia kwamba the moment wanamuondoa mamlakani, in less than 1 week his famous itakuwa imeisha. But now it is around 7 months, 6 months to 7, bado Gachagua hajaweza kuisha bei. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Hicho ndicho kitu ambacho kinauma serikali. Namba 2, kitu ambacho kimeweza kufanya serikali kuweza kuwatuma hawa maafisa wa polisi pale is to stop Rigathi Gachagua and intimidate Rigathi Gachagua from exposing the government. Because if you remember very well, kuna kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba ako na some dossiers, some of the dossiers, yani jinsi ambavyo serikali inafanya mambo pale ambapo serikali inakosea, na akasema kwamba atakuwa anaachilia moja kwa nyingine pole pole tu. Mliona Gachagua aliweza kusema kwamba wameuza Bomas of Kenya. So serikali inaogopa kwamba Gachagua might expose the secrets of the government. Why? Kipindi kimoja Rigathi Gachagua was the senior most politician. He knows everything. There back he was receiving intelligence information. And I trust up to now he might be receiving intelligence information. Because niliweza kuambiwa kwamba hata kwa kitu ambacho kinaitwa military there is some division.
There is divisions in military. Others wanamuunga William Ruto mkono, others wanamuunga Rigathi Gachagua. So I'm believing even in National Intelligence Service there are those people who are sympathizing with Rigathi Gachagua. And that is where now Rigathi Gachagua gets the secrets of the government. Serikali inaogopa kwamba Gachagua anaweza kafichua siri nyingi za serikali. Number 3, serikali inaogopa kwamba Naivasha being part of Mount Kenya, Rigathi Gachagua might incite Mount Kenya as President Ruto prepares for a 7-day tour in Mount Kenya. Mnanielewa? Hiyo ndio sababu ambayo imeweza kufanya serikali inaogopa kwamba Gachagua anaweza akawachochea watu wa Mlima Kenya waweze kumkataa Rais Ruto. Watamkataa kivipi? Kipindi ambapo Rais Ruto atazuru pale, number 1, wataweza wakamuuliza Rais Ruto mbona aliweza kumuondoa Gachagua mamlakani. Wanaweza wakamuuliza mbona anafuta wafanyakazi wa serikali kutoka eneo la Mlima Kenya. For example, aliweza kumfuta Justin Muturi. Wanaweza wakamuuliza mbona ile miradi ambayo uliweza kutuambia kipindi cha kampeni hadi sasa hivi hujaweza kutekeleza jamani. That is now what they consider as incitement. And that is the reason as to why they are worried. Number 4 na ya mwisho, sitaki niweze kuwachosha. Serikali inaogopa kwamba as the mountain MPs prepare for President Ruto tour, maybe Gachagua has received some intelligence that these members of parliament are bribing the mountain people to attend President Ruto's rally. So serikali inaogopa kwamba watajulikana kwamba wanawalipa wanasiasa ama wanawalipa wananchi waweze kufika upande wa Mlima Kenya, yaani waweze kufika kwenye rally ya William Ruto. Na vile vile serikali inaogopa kwamba Rigathi Gachagua anaweza akawaambia wananchi kwamba hakuna kazi ambayo William Ruto anakuja kufanya, anakuja kupiga siasa na kuzindua miradi ya Uhuru Kenyatta. Of course hapo atakuwa amemuua William Ruto kisiasa, and that is the reason as to why wameogopa. Sababu ya mwisho ya tano ambayo imeweza kufanya serikali kutuma maafisa wa polisi wengi sana kuelekea mahala ambapo Rigathi Gachagua yupo upande wa Naivasha, tusije tukaangalia negativity peke yake. Yaweza ikawa kwamba serikali imeweza kuamua kumpea usalama ndiposa wale goons ambao maybe wabunge wameweza kupanga wasije wakasambaratisha mkutano wa Rigathi Gachagua, kwa sababu kusema ukweli hakuna mbunge kutoka eneo la Mlima Kenya anataka kuja kupoteza kiti chake cha ubunge. Na kipindi ambapo Rigathi Gachagua anaenda eneo fulani, anasema kwamba anataka kuja kuunda chama ambacho kitanawiri kote nchini, kumaanisha wabunge wote kutoka eneo la Mlima Kenya na hata kote nchini watakuwa wanachaguliwa kutoka kwa chama chake Rigathi Gachagua. Kwa hivyo basi wabunge wameweza kuogopa kupoteza kazi zao. Unanielewa? Wengi wamekuwa wakipanga goons, Gachagua akionekana mahali wamfurushe. So maybe serikali imeweza kuona kwamba wakiacha kutompea Rigathi Gachagua usalama wa kutosha, alafu ule mkutano usambaratike, magari yake yapigwe mawe jinsi ambavyo waliweza kupigwa upande wa Limuru, Gachagua will get the sympathy of Kenyans. Na William Ruto atakuwa na wakati mgumu sana kipindi ambapo atakuwa na zuru eneo la Mlima Kenya, kwa sababu ataambiwa kwamba mbona wewe unakuja hapa nchini ama hapa Mlima Kenya tunakukaribisha, lakini Rigathi Gachagua akijaribu kutembea mnamtumia goons, mnamtwanga. So William Ruto ameweza kupiga hesabu kwamba ule mkutano ukisambaratika, Gachagua gari yake ikipasuliwa vioo, akikimbizwa, atapata sympathy na yeye ndiye ataonwa mbaya. Kwa hivyo akaona aweze kuprovide security mapema ili ule mkutano wananchi ambao maybe walikuwa wanataka kusambaratisha ule mkutano watakapoona maafisa wa polisi wasije wakasambaratisha ule mkutano na William Ruto aweze kuonekana mbaya, kwa sababu wamekuwa wakisema kwamba once impeached hauwezi ukapewa hata security. Anyway, wazo lako ni lipi? Hayo ni maoni yangu tu.